Yes bana, imekuwa ni swali linaloulizwa na watu wengi sana, wapenzi wa muziki mzuri, lakini pia mashabiki wa C.E.O wa The African Princess, namzungumzia mwanamuziki Nandy, juu ya jina la mtoto wao yeye na mumewe ambaye anakwenda kwa jina la Nenga Mafioso kali kutoka hapo Kinondoni, Dar es Salaam, Billnass. Na kama kuna watu ambao wanafahamu jina la mtoto huyo wa kike wa mastaa hawa, basi atakuwa ni mtu wa karibu sana na ana ukaribu mkubwa zaidi na familia hii. Pengine sio jina tu, hata sura ya mtoto wa wanamuziki hawa ni adimu na haijawahi kuoneshwa machoni mwa watu wengi au hata kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia hata kwenye interview mbalimbali alizowahi kuzifanya mwanamuziki Nandy na waandishi wa habari, amekuwa akiliruka sana swali hili na kupinda kona kona sana, kitu ambacho kilikuwa kinatafsiriwa kuwa ni hakuwa tayari kumtambulisha mtoto wao kwa mashabiki. Ni hivyo hivyo pia hata kwa mwanetu Mafioso, pia hakuwahi kutaja jina la mtoto wake au binti yake kwenye interview zake ambazo alishawahi kuzifanya. E bana, hii hapa leo muda mchache tu uliopita kupitia Instagram ya mwanamuziki Nandy ambayo inakwenda kwa @officialnandy, ameweza kutamba na picha huku akiisindikiza na caption ambayo inaonyesha kabisa, anasema kwamba mwezi huu ni wa kwake wa kutamba na yuko tayari labda kutambulisha jina la binti yake. Nandy ameandika caption inayosomeka hivi: mwezi huu ni mwezi wangu jamani, mwezi wa shughuli. Akaweka viimoji hapo, viimoji fulani vya kichokozi sana. Alafu akaendelea kwa kuandika, sijui tuanze na jina la mtoto au sura, akaweka question mark, akawa amemaliza. Moja kwa moja swali hili ni mahususi kwa mashabiki wake na wafuasi wake kupitia mtandao wa Instagram. Wewe unadhani Nandy aanze na nini? Waweza kutuandikia pia comment yako hapo chini. Ungetamani Nandy aanze labda na kitu gani kati ya jina au sura la mtoto wake? Mimi ni Mausha Prasa, this is VOTENT ya VOT Media. Kitaa cha Instagram pamoja na Twitter ni VOT_media. Pande fulani hivi za Facebook unatupata at VOT Media TZ. Mjini YouTube ni VOT Media. Subscribe lakini pia share na wana ili tuweze kwenda sawa sawa. E bana, usiache kufanya.